Babun min ash-shirki al-isti'adhatu bighayri Allah. Wa qawlu Allah ta'ala babun min ash-shirki al-isti'adhatu bighayri Allah. Huu ni mlango kuwa ni katika ushirikina mtu kutafuta hifadhi na kujilinda na asiyekuwa Allah, akatafuta ulinzi, si ule wa kimaana, ule wa kiroho, anatafuta ulinzi kwa asiyekuwa Allah. Itaelezwa hapa ulinzi huu unakusudiwa vipi. Jambo hili ni katika ushirikina, sharti tuelewe, na iwe kuna tofauti katika kuyazungumzia mambo haya, mambo ya kielimu, baina ya mtu aliyesoma na mtu ambaye hakusoma, kwa sababu watu ambao hawakusoma wana lugha zao hata hazieleweki wala hawajulikani wataka nini, na lugha zao nyingi utakuta zapingana na yale yaliyomo ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala au mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini udhuru ni ule ujinga wao walionao, na lau kama sio ule ujinga basi hukumu yao ingekuwa tofauti. Lakini mtu anaweza kukikanusha kitu au akapingana na kitu kakieleza mtume wake anayedai kwamba ampenda, labda mtume wake kakataza usifanye hivi, basi kwa sababu uliyosema ni wewe, atakukatalia tu hivi, hakuna bwana, mambo yenu tu haya, hakuna vitu kama hivi bwana. Lakini alisema ni mtume wake anayedai kwamba anampenda. Sasa jambo la isti'adha, Qur'ani imekuja kulielezea jambo hili. Ukiisoma sura inaitwa Suratul Jinn, Suratul Jinn katika aya 6 Allah anasema wa annahu kana rijalun minal ins, kwa hakika mambo yalivyo, wa annahu, na kwa hakika mambo yalivyo, kana rijalun minal ins, walikuwa wanaume katika wanadamu, wanaume. Kana rijalun minal ins, walikuwepo wanaume katika watu, wanadamu. Yaudhuna birijalin minal jinn, wanaomba hifadhi, wanaomba ulinzi na wanaume wa kijini. Fazaduhum rahaqa, wakawazidishia wao hofu. Rahaqa pia ina maana ya hofu. Ingine na tafsiri fazaduhum rahaqa, wakawazidishia wao upotevu, lakini hapa kwa maana rahaqa dhu'ran wa khawfa, wakawazidishia wao hofu tena wa ithman, na madhambi. Hii ilikuwaje? Allah hapa anaelezea kwamba kuna wanadamu tena wanaume bwana, walikuwa wanaposafiri wakifika katika bonde fulani hivi, tayari walishaambiwa tangu wakiwa wadogo pengine kwamba lile bonde linaishi majini pale, kuna majini wako pale. Au wakifika kwenye msitu fulani, ule msitu bwana, pale pana wenyewe pale, pana wenyewe pale, hapata kimchezo pale. Au wakipita kwenye mapango, waambie bwana, pale kuna wazee pale, wenyewe pale, upiti tu hivi hivi. Kwa hiyo ukifika pale mpiga hodi, wenyewe huku hodi, sisi bwana, niko mimi fulani na fulani na fulani, twapita bwana hapa, twaomba ulinzi wenu. Lakini sharti asiitikiwe tu, akiitikiwa atakwenda mbio, ajua hawezi kuitikiwa. Sisi tumepita, tuko hapa, watasema pale maneno wanayosema, lakini kubwa wanatafuta ulinzi kwa wale watu. Na hivi ndivyo wanavyofanya watu wengi katika miji. Kuna maeneo ambayo bwana, hapa pana lazima upige hodi hapa. Sio kuna mzimu hodi huko, kwamba ukipita upige hodi, hodi wenyewe huku, si usipite ovyo ovyo tu sehemu za watu bwana. Na pengine kweli kuna majini wazuri na wabaya, sawa, lakini njia hiyo ya kujikinga kwa namna hiyo ni njia ya kishirikina. Allah anasema wa annahu kana rijalun minal ins ya'udhuna birijalin minal jinn fazaduhum rahaqa. Kwa hakika hasa mambo yalivyo, walikuwepo wanaume katika watu, katika wanadamu, wanaoomba hifadhi na ulinzi kutoka kwa wanaume katika majini, wakawazidishia wao hofu. Haya mambo yapo hayapo? Yamejaa tele kila mahali.
Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, wewe ukifika mahali popote, kama ni shamba kwako, kama ni njiani huko wasafiri kwenye majangwa usiku au mchana, maporini huko, ukasikia kuna wahsha, kama una wasiwasi hivi, mbona kama hapa hapako sawa, simama mahali hapo, piga adhana, Allahu akbar, Allah, sauti kubwa, piga adhana, toa adhana. Hakuna kitakachosimama, jini hawezi simama mbele ya adhana. Mtume swalla salam atuambia hizi adhana zinazoadhiniwa, shayatin wakisikia adhana wanakimbia huku wanamwaga mashuzi, wala hudhurat, asema hivyo Mtume swalla salam. Sawa? Kwa hawezi simama mbele ya adhana. Sasa tayari wewe unayo hili, wewe watafuta nini tena? Adhana kila mtu aijua, Muislamu. Hakuna Muislamu hajui adhana bwana. Kimwambia Muislamu yote adhini, tofauti pengine kwenye matamko tu. Akashindwa mtu kutamka sawa sawa, lakini adhana haiwezi. Kwa adhini, wewe una adhkari wewe. Ukitapofika mahali leo nataka nitalala hapa, basi hakikisha unasema a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Soma maneno mara tatu, hakuna kitakachokugusa. Leta adhkar, lakini si kutambika kwa majini. Na ukilala hivi hivi utachezewa kweli kweli tena na wachawi na majini na kila kilichokuwa dhaifu kitakuchezea wewe. Tafuta ulinzi kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa Allah anaelezea kuhusiana wale waumini katika majini kwamba wao walipobainikiwa na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamtajia mambo katika mambo ya shirki ambayo yalikuwa yakifanyika wakiyafanya wanadamu katika wakati wa jahilia, wakiwafanyia wao, wakiyapeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naelewa, ukisoma ile suratul Jinni utaelewa hivyo kwamba kuna kikundi cha majini kilikwenda kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa wanaelezea kwa wenzao habari zilivyokuwa kwamba bwana, sisi kulikuwa na hili na hili, lakini miongoni mwa mambo yalitokea sisi kulikuweko na wanaume katika wanadamu walikuwa wanaomba kwetu hifadha, wanaomba kwetu ulinzi, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Na isti'adha yatakiwa itoke kwa Allah. Ndio maana tumefundishwa tuseme a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Nataka hifadhi ya Allah, nataka ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno ya Allah yaliyotimia, anikinge na shari ya kila alichokiumba. Na ndio Mtume swalla sallam akapewa hizi sura mbili, qul a'udhu birabbil falaq, sema nataka hifadhi, nataka ulinzi kwa Mola, kwa Bwana wa asubuhi, min sharri ma khalaq, na shari ya kile alichokiumba. Qul a'udhu birabbin nas, sema Muhammad, najilinda mimi, naomba hifadhi, nataka hifadhi kwa Mola wa watu wote. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an Khawla binti Hakim, imepokewa kutoka kwa Khawla binti Hakim radhiyallahu anha qalat, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi kwa mbele hapa, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul man nazala manzila, yeyote atakayefikia mahali katika makazi yoyote, kama ni nyumbani kwako, nje ya nyumba yako, labda uko ugenini, hotelini, porini, sawa, jangwani, kokote pale. Nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema man nazala manzila, yoyote atakayeshukia mahali popote, ni mahali pa kudumu au mahali pa muda. Faqala, akasema a'udhu bikalimati llahi tammat, najilinda na maneno ya Allah, yani ulinzi wangu mimi nataka kwenye maneno ya Allah yaliyotimia. Min sharri ma khalaq, najilinda na vitu hivi na maneno hayo, nilindwe na shari ya kila alichokiumba. Lam yadhurruhu shay'un, hakitamdhuru yeye kitu chochote, hakuna kitu chochote kitakachomdhuru yeye. Hatta yarhala min manzilihi dhalik, mpaka atakapoondoka katika nyumba yake au katika makazi yake hayo, mpaka atakapoondoka katika makazi yake hayo, hakuna kitu kitakachomdhuru. Hadithi rawahu Muslim.
Ametaja Imam Muslim katika sahihi yake. Sasa waacha mambo haya mazuri, washikamana na mahirizi, washikamana na vitu vingine vya ovyo ovyo. Haitakiwi hivyo kwa Muislamu. Lakini yote haya yanasababishwa na ujinga wa kutokusoma, kutofuatilia mambo ya dini. Babun min ashirki an yastaghitha bighairi llahi au yad'u ghaira. Huu ni mlango mpana sana, lakini tutakwenda kwa ufupi insha Allah. Huu ni mlango unaozungumzia kwamba ni katika shirki mtu kuomba uokovu, kuomba kuokolewa kwa asiyekuwa Allah, au kuomba atakayemuomba mtu mwingine asiyekuwa Allah. Yastaghith, istighatha ni kuomba uokolewe wewe, ndio lugha rahisi labda tunaweza kusema hivyo. Wa qaulu Allah ta'ala, yani waomba wewe uondolewe shida uliyokuwa nayo inayokukabili, pengine waghariki wafamaji wewe, sawa, ukaliita sanamu la kwenu, uko katika shida kubwa, mko baharini, dhoruba kali, ukaanza kutambika kwa mizimu ya kwenu, ukawaita watu wasioonekana pale, majini na wengineo, njoni mtunusuru. Ile inaitwa istighatha. Kwenda kwenye makaburi, jamani, tumefikwa sisi, tumefikwa, maradhi yameingia kwenye mji, njaa imeingia, sawa, kumeingia maradhi, watu wafa kweli kweli, njaa imeingia, kuna chakula. Wazungumza na wale makaburi, waomba ya kusaidia kuokoe. Hii ni istighatha, na vile vile ni kuwaomba wasiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili limekatazwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tad'u min duni llahi, wala usiombe kinyume na Allah, ma la yanfa'uk wala yadhurruk, kile ambacho hakikunufaishi wewe wala hakikudhuru. Yani ndio asili yake kinakuwa hakina manufaa na wewe wala hakina madhara na wewe. Fa in fa'alta, na kama ukifanya hivyo ukakiomba kitu kingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaka idhan min adh-dhalimin, basi hakika wewe kwa wakati huo utakuwa ni katika madhalim. Kwa hiyo aya hii munasaba wake ni kuwa tumekatazwa kumuomba asiyekuwa Allah, na kuwa hiyo ni shirki inayopingana na tauhid. Wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema, wa in yamsaska Allahu bidhurrin, na kama Allah akikupa wewe madhara yoyote, Allah akiamua kukupa madhara ya aina yoyote, wa in yamsaska Allahu bidhurrin, na kama Allah akikupa wewe madhara yoyote, ima ni maradhi au fakiri au mfano wake, ukawa wewe tasa, huzai, mambo yako hayanyoki, si biashara si kazi, kile unaloligusa laharibika. Allah akikupa madhara yoyote, fala kashifa lahu illa hu, hapana wa kuyaondosha hayo madhara isipokuwa yeye tu. Fala kashifa lahu illa hu, hapana wa kuyaondosha hayo madhara ila yeye tu. Wa in yuridka bi khairin, na akikutakia wewe kheri, ikawa kuna kheri yoyote ametaka ifike kwako, fala radda lifadlihi, basi hapana mwenye kuweza kuirudisha fadhila yake, hata kama wanadamu wote watakusanyika waweze kuzuia ile kheri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amepanga ifike kwako, wao hawataweza kuizuia. Yusibu bihi man yasha'u min ibadi, kheri hiyo Allah humpa anayemtaka katika waja wake. Kheri hiyo Allah humpa anayemtaka katika waja wake. Wa huwa al-ghafurur rahim, na yeye ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu, au mwingi wa msamaha mwenye kurehemu. Ghafur yani dhul maghfira, mwenye kusamehe. Arrahim, mwenye kurehemu, mwenye kuwarehemu waja wake. Aya hii nayo imetajwa kwamba natakubainisha kwamba anastahiki kuabudiwa kwa kuombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na kumuomba mwingine asiyekuwa yeye Mwingine ambaye hana uwezo wa kukunufaisha wewe wala kukudhuru. Yani kwamba mathalan wewe ni tasa huzai, umeoa sana au umeolewa sana, lakini huku kule hujapata mtoto. Huyo unayekwenda kumuomba huyo hawezi kukupa huyo mtoto, hawezi kuuondoa ugumba ulionao. Nisaidie, pengine mwenye kafa hana watoto, ndio unayekwenda kumuomba wewe. Au uondolewe ufakiri, pengine huyo unayekwenda kumuomba kafa fakiri. Hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hiyo ni aya ya 106 na hadi 107 ya surati Yunus. Wa qawluhu, na qawli yake Allah, fabtaghu inda Allahi rizqa, basi tafuteni mbele za Allah riziki, tafuteni riziki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angeanza tangu mwanzo ingekuwa ni bora zaidi. Innal ladhina ta'buduna min dunillah la yamlikuna lakum rizqa, hakika wale ambao nyinyi mnawaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala hawawamiliki nyinyi riziki yoyote. Fabtaghu inda Allahi rizqa, basi tafuteni, takeni kutoka kwa Allah riziki. Ukitaka kuomba riziki muombe Allah subhanahu wa ta'ala katika swala zako za faradhi na za sunna, uko katika sijda umesujudu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akufungulie milango ya riziki zake. Hazina za Allah subhanahu wa ta'ala haziishi. Allah hazina yake ni pana sana. Kwa hiyo muombe katika hazina zake akupe kwa kheri. Mwisho wa swala kule katika tashahudi, baada ya tashahudi, katika sehemu ambazo dua hukubaliwa, omba pale kabla ya kutoa salamu, Allah akuruzuku. Allahumma kfina bihalalika an haramik waghnina bifadlika amman siwak. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala fi jawfi al-layl, simama usiku kuswali, nyanyua mikono, asijue mtu yoyote. Kama ni mke hata mume wako asijue, kama ni mume hata mke asijue, kwa siri muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Fabtaghu inda Allahi rizq, fanya ikhlasi, jifiche kabisa, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala kupe riziki ya khairi. Yeye ndiye ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kwa hiyo haina haja ya kutafuta vipembe vipembe vingine na njia njia nyingine na kona kona, ukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuumba, ambaye yeye ndio mwenye hazina zote. Na wala haina haja kumwelekeza kama ikiwa riziki yangu iko mbinguni, ya Rabbi iteremshe, ikiwa ardhini itoe, ikiwa baharini ikailete, ikiwa si mashariki. Wewe mwambie akupe riziki, akukunjulie riziki. Usitake kumpangia kwamba ikiwa huku ikiwa kule. Kila mahali kuna riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila mahali hapo ulipokaa, kila mahali riziki ya Allah. Allah ni tajiri, ghaniyun, wallahu huwa al-ghani, na hazina yake haishi, na vile alivyovitoa na anavyovitoa na atakavyovitoa haviwezi kupunguza katika hazina ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ni kama vile imechukuliwa sindano ikachovya kwenye bahari ikatolewa. Hazina ya Allah ni pana, na riziki pia maana yake ni pana. Hiyo afya uliyopewa pia ni riziki, hiyo akili ni riziki. Sasa usije kuona riziki nkula tu peke yake au pesa mpaka ushike nyekundu nyekundu nyingi ndio sasa riziki iko sawa sawa. La, Allah amekupa wewe siha na afya, aweza kuhangaika ukenda huku ukenda kule ukasimamia mambo yako. Riziki hiyo pia muombe Allah aidumishe. Waonaje kwamba wewe ungekuwa kiwete, kipofu, uko hapo chini umelala, hakuna mtu angekusogelea, si watoto wala mke, kila mmoja angekele shughuli yake. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa hiyo qawluhu ta'ala wa fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lah ilayhi turja'un, tafuteni, takeni kutoka kwa Allah riziki na muabuduni yeye na mumshukuru, na kwake yeye mtarejeshwa. Kwa hiyo aya hii inatufundisha kwamba ni wajibu juu yetu kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba na kumwabudu. Aya hii pia ina wajibu na kuwaradi washirikina wanaomshirikisha Allah kwa kuomba au kuabudu mwingine asiyekuwa yeye. Katika suratul Ahqaf Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman, labda paadhiniwe kwanza. Naam.
Tunaendelea na maelezo ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala katika mlango huu, akiendelea kututajia dalili na hujja kutoka kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ametuwekea aya 5 na aya ya 6 katika suratul Ahqaf kama ushahidi wa kuwa haifai kumuomba mtu yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu waman adallu mimman yad'u min duni Allah, hakuna aliyempotofu zaidi katika wenye kuomba kuliko yule anayemuomba asiyekuwa Allah. Man la yastajibu la, ambaye hatamuitikia. Hakuna mpotofu katika wapotofu wenye kuomba, miongoni mwa wapotevu wa wale wanaoomba, hakuna mpotevu zaidi katika hao kuliko yule anayeomba mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye hatamuitikia ila yaumil qiyama, mpaka kiyama. Ataomba mpaka akome, hataitikiwa mpaka kiyama cha simama. Wa hum an duaihim ghafilun, na hao wenye kuombwa hawajui kama waombwa. Hii ndio tafsiri rahisi. Na hali ya kuwa hao wenye kuombwa ni wenye kughafilika na maombi yao, hawayajui hayo maombi yao. Wewe unataka kumuomba mtu, labda unaomba kazi, yule bosi mwenyewe mwenye kutoa kazi hajui kama kaombwa kazi, utapata maombi hayakumfikia, na yeye ndiye meneja mwajiri, yeye ndiye mwenye jambo. Utajipeleka peleka pale wafanya kazi, umeajiriwa na nani? Naye atakaye kulipa. Sasa ndio wewe unayekwenda kuwaomba hao wengine asiyekuwa Allah, kwenda waomba wafu. Aya hii inaelezea upotofu wa wale wanaowaomba malaika au mitume kama vile Isa mwana wa Maryam au Uzair au wengineo, au wanaomuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au wanawaomba auliyaullahi was-salihin, wanawaomba mawalii wa Allah na wale wa as-salihin na watu wema, na wengine wanawaomba hata wasiokuwa wema. Wajue kwamba hao wanaowaomba hawajui kama wao waombwa. Wa hum an duaihim ghafilun, na hao wenye kuombwa hawajui, ni wenye kughafilika na hayo maombi yao, hawayajui, hawayatambui. Wa idha hushira an-nasu, na pindi watu watakapokusanywa siku ya kiyama, watu wote watakusanywa, wale walioomba na wale walioombwa pia wataletwa siku ya kiyama na watakutanishwa. Wa idha hushira an-nasu, na pindi watakapokusanywa watu, watu watakapokusanywa siku ya kiyama, kanu lahum a'daa, watakuwa wale walioombwa ni maadui wa wale waliowaomba. Kanu lahum a'daa, watakuwa wale walioombwa ni maadui wa wale waliowaomba. Wakanu biibadatihim kafirin, na watakuwa ni wenye kuzikana ibada zao. Isa atakuja kuwakana wenye kumwabudu, Musa atawakana waliokuja kumwabudu, Uzairi atawakana waliokuja kumwabudu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawakana wale waliokuja kumwabudu. Na aliomba dua, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Allah usilifanye kaburi langu kuwa ni mzimu utakaoabudiwa, usilifanye hivyo ya Rabb. Kwa hiyo hata wale waliokuwa wanawaabudu hao wanaoitwa auliya au masharifu, kina Badawi huko Misri, kina nani, kina Dusuki na wengineo wenye kuabudiwa au wenye kwenda kuombwa, watu wakafanya ziara katika makaburi kama ziara ya hija, si kwa ajili ya tadhkira, kukumbuka akhira, au kwa kuombea dua tu, kwenda kupeleka matlaba yao na maombi yao kwenye makaburi hayo. Hao wanaokwenda kuwaomba siku ya kiyama watakapokusanywa, kwanza watakuwa na uadui. Wale walioomba watawafanya maadui hawa waliowaomba. Kwa nini nyinyi mmetuomba? Kwa nini? Nani kawatuma? Kazi hii kawapa nani kwamba mje tuombe sisi? Na wao wataikana ile ibada yao. Sisi ya Rabbi, hawa watu hatuwatambui sisi, hawa sisi hatuwajui. Kwa hiyo aya hii inaelezea, au aya hizi mbili zinaelezea hukumu ya mtu anayemuomba asiyekuwa Allah, kwamba huyo ni adallu dhalin, ndiye mpotevu zaidi Kuliko wapotevu wote, na kwamba dua ni ibada. Atakaielekeza kwa asiyekuwa Allah, huyo atakuwa amepeleka ibada kwa asiyekuwa Allah, kwa ni mushrik. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala atakuonyesha kwamba dua ni ibada. Ukiangalia mwanzo imekuja waman adallu mimman yad'u min duni llahi, alafu mwisho akamaliza wa hum an duaihim ghafilin, akataja tena neno dua kwa mara ya pili. Lakini wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu biibadatihim, neno akasema wa kanu biibadatihim, na watakuwa ile ibada yao walioifanya wale. Ibada gani hiyo? Ya kuwaomba. Maombi ni ibada. Sasa hapa pana maelezo ya wanawazuoni kuhusu masala ya maombi na mambo ya istighatha. Mtu asije akasema sasa hata nikitaka kumuomba mtu chumvi pia shirki. Nenda kasome, kaa darasani usome, acha kupingana na aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mtuambie kabisa bwana, kama kuomba chumvi pia basi shirki. Wewe ni mjinga, watakiwa ukae usome, usikae vijiweni tu ukaanza kubishana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ujue aina za maombi, maombi yapi yanakubalika, kwamba haya ni sawa, ni katika mambo ya sawa, ni mambo ya kawaida, na haya ni ibada, si sawa kumwomba mwingine asiyekuwa Allah. Kaa usome, hii ni vitu vidogo vya msingi. Mwingine ukimwambia hivi sasa, ina maana itabidi tukilala tusifunge milango, bado tukifunga milango pia itakuwa shirki. Atakumaanisha kwamba kuweka mazindiko na mafingo yafaa, kwa sababu zindiko ni kama mlango. Atakubishana huyo, basi usifunge mlango. Haya, usifunge kama ndivyo ulivyoelewa hivyo, usifunge, lala mlango wazi. Sisi tumeelewa kwamba sio shirki hii. Shirki ni ile ya kuweka mazindiko na mafingo. Tumeelewa hivyo kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Uislamu ambayo wewe huyataki. Wataka kufananisha visivyofanana na kutofautisha vinavyofanana. Na huu ndio mushkila mkubwa ulianza nao makafiri tangu enzi hizo, na hakuna hoja yoyote utakayoileta leo. Usije na akili nyingi. Hakuna hoja yoyote utakayoileta leo, ishaletwa na washirikina waliotangulia, na Allah ameijibu, au Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani wewe si mtu wa kwanza eti umevumbua kwamba wewe ni mtaalamu, sio umevumbua hoja mpya. Hakuna hoja mpya, zote zishaletwa na washirikina tangu zamani na zimejibiwa. Sasa wewe ukae tu ujue kwamba hoja yangu hii kumbe alileta Abu Jahali, na ile nyingine alileta bwana fulani, ile ilikuwa ni hoja ya Abu Lahab, na hii nyingine ni hoja ya Umayya bin Khalaf. Ndio hivyo, takana ujifundishe ujue mambo hayo kwamba wewe umerithi tu fikra. Na siku zote ukiwa na fikra za kishirikina za kumshirikisha Allah na mambo haya ushirikina, basi fikra zako zinafanana na watu fulani wale wenye mrengo ule ule. Yani wewe haiwezekani fikra yako ikafanana na fikra ya maswahaba. Wewe waamini katika shirki na kwamba si shirki, unachokifanya ni sawa. Kuweka mafingo na mazindiko ni kama mlango, sawa. Yafaa kwenda kuabudu na kwenda kuomba na kuchinja kwenye mizimu na makaburi. Ukiwa na fikra hii, usije ukadhani kwamba eti fikra hiyo itakuwa ni sawa na fikra ya Abu Bakr, fikra ya Umar, ya Uthman, ya Ali na masahaba wengine radhiallahu anhum. Fikra yako itakuwa haina tofauti na fikra ya kina Abu Lahabi, Abu Jahal na kina Umayya bin Khalaf. Hakuna tofauti, bali na washirikina waliotangulia wakati wa Nuhu, wakati wa Hudi, wakati wa Salih na wengineo waliokuja baada yao. Hakuna jipya atakaloleta. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika sura hii aya hizo mbili na kutaka kutufahamisha kwamba dua ni ibada, na wale wanaoomba dua hizo kuzipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wale wanaowaomba hawawasikii na wala hawatawajibu. Na kitu kikubwa zaidi, siku ya kiyama wakifufuliwa wale waliowaomba, kama wewe ulimuomba Isa mwana wa Maryam, atakuwa ndio adui yako siku ya kiyama, utapambana.
Kama ulimuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utapambana naye siku ya Kiyama, na yeye ataikana hiyo ibada yako. Sikuambia mimi sikuwaambia mimi mniabudu. Waulize wametumwa na nani hawa? Ah, sisi tulijua. Kwisha habari, hakuna kurudi tena duniani. Wa qawluhu ta'ala amman yujibu al-muttarra idha da'ahu. Amman, je, ni nani yule ambaye yujibu al-muttarra, anamuitikia aliyeshikika, aliyekuwa katika matatizo. Al-muttarra bi maana al-makrub. Amman yujibu al-muttarra, je ni nani? Ama hapa ni munqati'a, sawa, inaweza kuja kwa maana ya bal, na muttasila inaweza kuwa na maana ya au, sawa. Na muttasila lazima iwe na muadil, na munqati'a haishurutishi muadil kama inavyofahamika katika elimu ya balagha. Je, ni nani anayemjibu aliyeshikika mwenye matatizo idha daahu, wakati anapomuomba? Na Allah anawauliza, hebu niambieni, ni nani anayeitikia maombi ya mtu aliyekuwa kwenye matatizo pale anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Maombi yale yanaitikiwa na nani? Amman yujibu almutarra idha da'ahu, je, ni nani anayeitikia maombi ya mtu aliyekuwa katika matatizo pindi anapomuomba Allah? Wayakshifu su, na ni nani anayeondosha mabaya? Ni nani anayeondosha maradhi? Nani anayeondosha ufakiri? Wayaj'alukum khulafaa al-ard, na ni nani aliyewafanya nyinyi kuwa ni warithi katika nchi? Ardhi hii mkawa mwaimiliki, mwajenga mnavyovitaka, mwalima mnavyovitaka, mwatembea mnakotaka, mkawa mko juu ya ardhi mwafanya muyatakayo. Ni nani aliyowamilikisha ardhi hii? Ni nani aliyewafanya kuwa ni warithi katika ardhi? Swali, a ilahum ma Allah, je, pamoja na hayo yote kuna muabudiwa mwingine wa haki pamoja na Allah? Qalilan ma tadhakkarun, mara chache mno wanawaidhika hawa, kwamba hakuna mwingine anayefanya hayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mnapokuwa kwenye matatizo mkamuomba, yeye ndiye anayeitikia. Hii ilikuwa ndiyo ada ya washirikina wa zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabla ya hapo. Wakipatwa na matatizo magumu kabisa, basi kwanza wanamkimbilia Allah. Wa idha massakum ad-dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah, hivi ndivyo tuambia Allah. Hiyo ndiyo hali ya washirikina waliokuwa katika zama hizo. Pindi yanapowapata nyinyi matatizo huko baharini, wale wote mnaowaabudu wanaopotea, akili yako inawasahau, hukumbuki mizimu ya kwenu wala kaburi la walii wala tasharifu wala chochote, kwamba tuna kijisanamu chetu kule labda ni kiombe. Walikuwa hawakumbuki hilo. Kitu cha kwanza kabisa wanamkumbuka Allah. Hii bahari hii ni ya Allah, na anayechezesha hapa mawimbi haya ni yeye, na tatizo hilo hakuna aweza kuliondoa ila yeye. Wanamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha massakum ad-dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyahu falamma najjakum ila al-barri a'radtum, anapowaokoa kuwapeleka nchi kavu mnageuka. Wakana al-insanu kafura, mwanadamu ni kafiri mno, hana shukurani, anakufuru neema, anamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi umemuomba yeye, alafu ukiokolewa warudi kwenye shirki. Mwanadamu ni kafiri mno. Kana al-insanu kafura. Umefahamu? Kwa hiyo mnaposhikika na mnapokuwa katika matatizo mwamuomba yeye. Ndio Allah anasema, je, ni nani anayeondosha matatizo? Ni nani anayetikia maombi ya mtu aliyekuwa kwenye matatizo, aliyeshikika pale anapomuomba Allah? Ni nani anayejibu? Ni nani anayemuitikia? Kwa maana hakuna isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani anayeondosha matatizo kama ni maradhi, ufakiri na mingine? Ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani aliyewaweka hapa kwenye hii ardhi, akaifanya ardhi kuwa ni dhalulan, inakubali mfanye mnachokitaka? Ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Je, kwenye kuabudiwa, Kama yeye ndo amefanya yote kwenu, je, kwenye kuabudiwa kuna muabudiwa mwingine pamoja na Allah? Kwa hiyo hisani zote awafanyie yeye, lakini shukrani yenu muipeleke kwa mwingine. Hii ni sawa kweli? Hii ni dhulma, na ndio maana shirki ikawa ni dhulmun adhim. Anayekufanyia ihsani wewe kila siku wampa mtu, wamfanyia ihsani, wamfanyia hiki, akiumwa wampa, akiwa na shida wampa, wampa matumizi yake, wamvisha, kila kitu wamfanyia yeye. Alafu siku akikaa kwambia, mtu fulani bwana, bwana alhamdulillah, mimi bwana ndo anaweka mjini yule. Amtaja mwingine ambaye hampi sumni, hamfanyii hisani yoyote, wewe utajisikiaje? Utaambia, kumbe una mtu mwingine anayekuweka mjini, eh? Sio mimi eh? Nenda kwake. Kibinadamu utamkataa ghafla tu, lakini Allah bado hajakukataa. Atakupa, atakupa, atakupa mpaka atakapoona sasa muda wako umekwisha, utakutana naye subhanahu wa ta'ala katika hisabu. Shirki ni dhulma kubwa sana, kwa sababu ihsani anayekufanyia ni Allah, wenda muabudu mwingine, wenda abudu jiwe, wenda abudu kinyago. Una akili kweli wewe binadamu? Kinyago ulichokichonga? Au wenda muabudu mwanadamu aliyekufa na matatizo kama yako ulionayo, kafa mgonjwa, yuko kitandani, pengine kafa na ukimwi, wewe ndaomba kwa sababu kazikwa. Si ndio hivyo watu hao walikutangulia kufa, sio wameishi kibinadamu kama sisi, na matatizo waliyapata. Atayaondoaje matatizo hayo naye ni mwanadamu? Kwa kumchinjia ng'ombe au mbuzi au kuku? Haiwezekani. Amma yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah. Je, pana muabudiwa mwingine pamoja na Allah? Qalilan ma tadhakkarun, mara chache sana mnawaidhika, mwelewi kidogo sana mnakuwa mnapata mawaidha nyinyi, mnaweza mkasikia, lakini mara nyingi akili zenu hazielekei huko. Qalilan ma tadhakkarun. Warawa at-Tabarani biisnadihi, amepokea al-Imam at-Tabarani kwa isnadi yake, annahu kana fi zamani an-nabi, hadithi ya Ubada bin Samit, kwamba alikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam munafiqun yu'dhi al-mu'minin, kulikuwa na mnafiki anayewaudhi Waislamu waumini. Faqala ba'dhum, baadhi yao wakasema, ni baadhi ya masahaba, qumu bina nastaghithu bi rasulillah, qumu bina, simameni tuondokeni tukatake istighatha, tukaombe uokovu kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Min hadha almunafiq, tujikinge na sharia huyu mnafiki. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, innahu, hakika mambo yalivyo, la yustaghathu bi, hapatakwi uokovu kutoka kwangu mimi. Msitumie tamko hili, uokovu na kuokolewa hautakiwi kutoka kwangu mimi. Innama yustaghathu billah, hakika hapana vingine panatakiwa uokovu kutoka kwa Allah. Nyinyi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, si mimi. Tamko hili halifai kutumika kwa ajili yangu mimi, na yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi inaonyesha fihi inkaru nabii sallallahu alaihi wasallam alistighathata bighairi Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapinga kuwepo na istighatha, kuomba uokovu kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka kuondolewa matatizo. Lakini hadithi hii fihi ma fihi, miongoni mwa makasoro zake kuna mtu akiitwa Ibn Lahia, Abdullah Ibn Lahia, ambaye ni dhaifu. Haya, muda kwa sababu umekwenda sana, tutakuja kuondokea babu qaulullahi ta'ala yushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Somo letu la kitabu hiki haliruhusu kupita pita tu hivi, kuna mambo mengine lazima yapewe uzito katika kuzungumzwa kwake. Manake mnajua sisi mjitamaa wetu namna ulivyooza katika baadhi ya mambo, pengine maneno yakasadifu masikio yenye uelewa, yenye kusikia haki na nyoyo zilizolainika katika kusikiliza maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, zikapata hidayah kupitia maneno haya. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala Bimannihi wa fadlihi wa karamihi wa tawfiqihi, atujalie sisi ni hudata muhtadin wa duata muslihin as-salihin, na awaongoze Waislamu katika njia ya haki, ili haki waione, waijue, waifuate. Tujalie sote sisi ni wenye kuiona haki na kuifuata na kuikubali na kuifuata, na tuonyeshe batil kwamba hii ni batil na hizi ni njia za batil, na turuzuku kuiepuka batil, kwa sababu maneno hata useme vipi, hata uwe fasaha vipi, kama hakupata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hayatanufaisha. Lakini Allah akitia taufiki yake katika moyo wa mwanadamu, maneno machache yanaweza kuingia yakathibiti katika moyo. Na haya tunayazungumza si kwamba twawalenga watu fulani walioko nje ya hapa, bali ni maneno pia kutunufaisha sisi na kutupa thabati katika jambo la dini. Usijiaminishe kwamba mimi siwezi bwana, mimi siwezi bwana. Mara umechukuliwa, umetekwa, umekwenda nje ya mstari, shetani amekuchezea. Sasa usijiaminishe, na jambo la shirki ni jambo baya kabisa. Unatakiwa uombe hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiifikirie hata siku moja hiyo shirki kwamba labda na mimi nijaribu kitu fulani, naona watu wanafanikiwa, labda na mimi nikajaribu, kuna mtaalamu fulani, labda na mimi nijaribu. Isikupitikie katika akili yako. Shirki ni kitu kibaya kabisa. Kwa hiyo mambo ya kupiga ramli, mambo ya kuroga na kurogewa, acheni mambo haya. Najua katika mujtamaa wetu kitu hiki hakipo, lakini pia tusijiaminishe. Tutakiwa tulinganiane, tusemeshane kila mara. Na hili ndio lengo la Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kuandika vitabu hivi ambavyo vyaweza kueleweka na kila mtu katika mujtamaa. Kila mtu akieleweshwa ataelewa. Na kweli alifanya hivyo na lengo likafikiwa, watu wakaelewa mujtamaa wake alioishi kwa kiasi alichoishi, watu waliishi katika hali ya kutambua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akajalia tangu wakati huo katika neema kubwa aliyoibariki da'wa hii, tangu wakati huo mpaka hivi leo, ikawa ile miji mitakatifu ya Makka na Madina iko chini ya mikono ya watu waliokubali da'wa hii na wito huu. Kwa hiyo wale watu wa batili, watu wa bid'a, kila siku wapiga makelele, mawahabi, mawahabi wameipora Maka, wameua watu, mawahabi hawana raha, hawalali. Allah asiwape nafasi ya kuikamata miji ile, iendelee vile vile katika mikono ya ahli sunna wal jamaa. Aidumishe miji ile iwe katika mikono ya sunna. Maneno yao ni mengi dhidi ya ahli sunna, na uchokozi na maneno ya propaganda ni mengi, lakini Allah amejalia kheri miji ile iko chini ya ahli sunna wal jamaa. Dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ilikuwa ni dawa ya kheri, na imeingia kila mji, kila nchi, kila kijiji. Wewe wafikiri kwa nini? Ni kwa sababu ya ikhlas, ni kwa sababu ya ilmu, taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanajaribu kupambana kuizima, lakini hawataweza. Sasa ili khairi hii iendelee, lazima sisi tuisome, tuisomeshe, lazima tuitabikishe. Khairi hii itaendelea. Tukiona tukiipuuza hii, tukavipuuza hivi vitabu, tukawasikiliza watu wa batil, Allah ataiondosha hii khairi. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Kwa vitabu hivi takiwa tuvijue vizuri, kila mtu ajue, na huko aliko akasomeshe. Ni mamoja, walipwa hulipwi, usiangalie masala ya kulipwa, somesha khairi, khairi hii ienee. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq wassalam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.